Huyu adhabu yake ni kifo.
Kifo?
Nadhani hizo ni dalili tosha za kuwa na kiumbe chetu tumboni mwako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Acha mambo yako bwana. Nadhani Simba wa kijiji amefanya maajabu yake. Na nadhani hizi taarifa nikimpelekea dada Sauda na imani atazifurahia sana. Lakini kuna kitu kinanishangaza. Kipindi umefika hapa nilisikia kuwa na mimba ya Muina. Iwaje mimba ikae juu ya mimba?
Hapana. Mimba ya Muina nilitoa muda mrefu sana. Na nilifanya janja janja tu ili niweze kufika hapa. Na hii yote ni kwa sababu nampenda sana Tofa.
Sawa, karibu.
Asante, nishakaribia.
Dada, kwa nini tusifanye upelelezi kwanza kabla ya maamuzi ambayo unataka kuyachukua?
Yusra, jambo hili natakiwa nilifanye mara moja. Yaani nilifanye chap chap nilimalize. Kwa sababu najua kaka Tofa yuko njiani. Kama nitakuwa sijamaliza jambo langu, kaka Tofa akawa amefika, najua anaweza kabadilisha uamuzi wangu. Na mimi sitaki kufeli kwenye mambo yangu. Lazima nilifanye haraka iwezekanavyo nimalize kabla Tofa hajafika. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama unaamua kuungana na mimi, kuna kazi nataka nikupe. Tunatakiwa tuanze na Mama Mkunga. Mama Mkunga ndio mtu wa kwanza anayejua jambo hili. Kwa hiyo inatakiwa tumpeleleze Mama Mkunga, tujue ilikuwa vipi mpaka Halima akapatwa na mauti. Mtu wa pili ni mganga yoyote atakayeamua kuingilia kati na kutaka kunizuia nisifanye jambo langu. Huyu tutadili naye. Lazima tumuwahishe ahera madukani. Nadhani unanielewa. Mtu wa tatu atakuwa ni Hawa. Huyu Hawa inatakiwa tutumie akili nyingi sana kumuondoa, kwa sababu kila mtu yupo macho kumtazama. Kwa hiyo basi tutamwangamiza Hawa kimya kimya bila mtu yeyote kujua. Ninachohitaji kwako ni ushirikiano wako. Ninachohitaji kwako ni uaminifu wako kwangu. Unanielewa vizuri?
Sawa dada, nimekuelewa, nipo kwa ajili yako.
Yusra,
Be.
Najua unaogopa sana kwa sababu wewe hujui na hujawahi kushiriki haya mambo. Ila hii michezo nishawahi kuicheza sana na nishawahi kushinda. Nikutoe hofu. Usiwe na woga juu ya hili. Ukiwa na mimi Sauda, hakuna kinachoharibika. Hakuna mganga yeyote anaweza kunisumbua na hakuna mganga yeyote mwenye dawa ya kunizuia mimi kufanya jambo langu. Kwanza hawa waganga sio waganga. Hawana dawa yoyote, hawana nguvu yoyote, hawajui chochote zaidi ya baba yangu marehemu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo basi, kama unaungana na mimi, unatakiwa uwe msiri wangu. Usitoe siri yoyote kwa mtu yeyote. Kama nitasikia, kama nitahisi umeweza kunisaliti, basi nitaigeuza karata. Huu mchezo utakuwa wa kwako.
litakuwahisha kunako kuzimu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa dada.
Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ufanye kazi niliyokuagiza. Udili na mama mkunga. Ufanye kila kitu kwa uadilifu na kwa uangalizi mkubwa sana. Uhakikishe mtu yoyote asije akagundua mchezo wangu. Hii siri nimekupa wewe, na natumaini utailinda na utanilinda. Ukinigeuka Yusra, kichwa chako kitakuwa halali yangu. Nadhani umenielewa.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitafanya kazi yako vizuri. Nakupenda sana dadangu, kwa hiyo sitakuangusha. Amini hilo.
Usiishie kusema unanipenda, bali ukaifanye kazi kwa uangalifu mkubwa. Ukaifanye kazi niliyokuagiza.
Najua utakuwa umekasirika sana, ila naomba uniwie radhi. Maana kwa saizi familia yangu inanihitaji.
Ni kweli, lakini nitamani ubaki mpaka pale Mapombe atakaporudi pamoja na Tofa.
Usijali rafiki yangu. Wacha mimi niende, maana kwa saizi familia yangu bado inanihitaji.
Lakini mimi naogopa kubaki peke yangu. Yaani roho yangu imekuwa nzito sana kubaki pale.
Usijali, kijiji chetu kina amani, lakini pia kimetawaliwa na waganga wengi sana na kinalindwa na mizimu. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Sawa.
Nilo, nadhani unasubiria kwa hamu sana kuona tamaduni zetu, maana Tofa pamoja na Mapombe wapo njiani wanakuja, na kuanzia hapo sasa utakuja kuiona mila na desturi, jinsi ya watu watakavyokuwa wanatoka katika fimbo.
Natamani sana hiyo siku kufika, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naingojea siku nyingi sana. Nilikuwa nasikiliza tu hadithi kutoka kwa mababu zetu na watu mbalimbali, lakini hiyo siku ikifika, naamini nitakuwa na furaha sana katika maisha yangu.
Vizuri. Pia naomba uwe makini sana, kwa sababu kwenye masuala kama haya ndipo unatakiwa utulie na uongeze umakini ili upate kujifunza. Vitu vingine hauwezi ukafundishwa, ila ukiwa unaona wewe mwenyewe kwa macho yako, taratibu unakuwa mganga madhubuti. Tuachane na hayo. Kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani hilo tena kiongozi wangu?
Kwa sasa hivi mimi nitakuwa niko busy sana kuingia kwenye vijiji jirani kwenda kupeleka taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo ujio wa Sauda unaonekana kabisa umekuja ujio wa shari, na lengo lake Sauda anamuhisi moja kwa moja yule binti Hawa, yeye ndo anahusika kwenye kifo hiki. Mimi nitakapokuwa niko busy, naomba ujitahidi sana kumlinda yule binti, maana sasa hivi tunahitaji damu isimwagike hata kidogo.
Kiongozi, nitafanya kama ulivyonielekeza, lakini kuna wakati huwa najiuliza, hivi ni kitu gani kilichompelekea Sauda mpaka kutaka kumuua Hawa?
Sauda anataka kumuua Hawa kwa sababu anamuhisi moja kwa moja kwamba yeye ndiyo alosababisha kifo cha Halima.
Hawa? Mbona stori zinasambaa hapa kijijini kwetu? Inasemekana kuwa Akwada ndo aliosababisha kifo cha Halima.
Unajua Sauda na mambo mengi sana. Kwa hiyo hata mimi nijaribu kumrekebisha, hawezi kuamini kabisa hilo, na ndio maana mimi ninapoondoka na kuachia jukumu wewe la kumlinda Hawa.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo yote ulioniambia na nitakuwa makini sana.
Mwanangu Chenga, ni bora hata tumeonana. Huu mguu ulikuwa wako.
Kuna nini?
Sauda anataka kumuua Hawa.
Anataka amuue Hawa?
Ndio.
Kwa nini amuue sasa?
Sauda Anahisi Hawa ndiye aliyemuua Halima, wakati Halima ameuawa na Akwada. Kwa hiyo hapo nashindwa kumuelewa kabisa.
Sawa mama, hilo halina shaka. Mimi nitasimamia ulinzi kadri ninavyoweza ili hili jambo lisitokee.
Sawa, na mimi nimekuambia hayo ili muweke ulinzi, kwa sababu Sauda namjua kwa ukoko na matando. Akitaka jambo lake lazima litimie.
Sawa mama,
Naomba mfanye ulinzi mpaka pale Tofa atakavyorudi. Nadhani umenielewa mwanangu.
nimekuelewa.
Nafikiri hii fimbo umeshapewa historia yake, na mara nyingi sana ilikuwa nikikueleza kuhusu hii fimbo. Sasa basi, huu ni wakati wetu wa kumaliza kila jambo, kila kitu kipate kuisha, na kufanya haya yote ni wewe Tofa, si mtu mwingine. Kinachotakiwa mimi na wewe tuongozane pamoja mpaka mahali panapokaa hii fimbo ikapate kutoa kila kitu, na humu ndani ndipo yupo baba yako. Akitoka tu humu ndani utapata kumuona, na si baba yako tu, huenda watu wengi sana wapo ndani ya hii fimbo. Tofa, itunze sana hii fimbo mpaka tufike salama.
Sasa unajua mambo mengine bwana sio ya kucheleweshana. Kitabu unacho wewe, fimbo hiyo hapo umeikamata. Kwa nini usisome ili tuweze kumtoa baba yangu nimuone, mambo mengine yaendelee, kuliko tukacheleweshana huku tukapita huku tukatoka huku tukakutana na vitu vingine vya ajabu. Watu ni wengi, wenye vikwazo ni wengi. Tungelifanya hili jambo tulimalize, tunarudi na mshua nyumbani.
Usiwe na haraka. Mimi si mganga mkubwa sana, ila wapo wakubwa walionizidi, na wao ndio wakuweza kuifanya hii kazi ya kumtoa baba yako humu ndani na kusoma hichi kitabu. Tuongozane mimi na wewe mpaka kwao wakaweze kusoma kitabu, kusomea hii fimbo ili baba yako apate kutoka.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini hebu naomba ungenigia simu niwasiliane na mke wangu Halima ili nimweleze jinsi ya huu ushindi tulivyoupata. Nimemisi sana, kwa sababu najua ananisubiri kwa hamu, na unajua kabisa nimeondoka, Halima ni mjamzito, sijui hata kiumbe changu kinaendeleaje. Basi nigie simu niwasiliane naye, nijue hata hali yake tu. Mambo gani ya kushikana shikana simu bwana, eh? Au mambo bwana ya kizamani bwana. Wewe mjanja, nishakufundisha huko kuja mjini ujanja ujanja, umenikuta mimi mjanja. Wewe nipe simu niwasiliane na mke wangu jamani. Yaani hata huko kijijini nishindwe kuwasiliana na mke wangu kweli? Hizo ndio mila na desturi.
Wakati rudi nyuma, tufanye kwanza haya yanayotukabili. Kuhusu Halima, tukifika nyumbani kila kitu utakijua.
Nitajua nini? Mbona misemo ya ajabu? Nitajua nini?
Wapo njiani wanakuja, wanaelekea kwenye vijiji vyao, ila Mkundatoni amefanikiwa kuwapatia kitabu na fimbo.
Ah, hiyo fimbo mimi naihitaji, na kama Mkundatoni ameshindwa kuichukua hiyo fimbo, basi mimi nitaichukua. Maana hiyo fimbo ina umuhimu mkubwa sana kwetu sisi waganga wa bahari. Ila kuna jambo nataka nikuombe unisaidie.
Ni jambo gani hilo?
Sakina, kwa nini unamsaidia mtu ambaye unajua kinaweza ikawa chanzo cha maumivu kwa dada yako?
Suzi, huyu ni Tofa na wala sio Tanu. Kwa hiyo acha nimsaidie.
Hawa! Unatoka wapi Hawa?
Nimetoka kumsindikiza Sakina.
Inapaswa uwe makini sana mwanangu. Usiwe unapenda utembea ovyo. Wifi yako Sauda anakutafuta ili akuangamize kabisa. Na sio kukuangamiza tu, yani akuue. Sasa basi, usipokee kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote hapa kijijini. Sauda anatumia akili tu katika mauaji yake. Naondoka mwanangu.
Nilo, kwa sasa tunatakiwa tuwe makini sana kuhakikisha tunampatia ulinzi Hawa, kwa maana Sauda amepanga njama za kumwangamiza Hawa, huku yeye akidhania kwamba aliyemuua Halima ni Hawa, lakini sio kweli. Aliyemuua Halima ni Akwada. Nafikiri hata wewe hizo taarifa unazijua za Sauda kutaka kumwangamiza Hawa. Hivyo tunatakiwa tuwe makini sana kwenye hili.
Chenga, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri kakaangu. Namuelewa vizuri Sauda. Sauda akitaka lake lazima liwe tu. Alafu pia Sauda ana uwezo mkubwa wa kushawishi. Huenda akaenda kwa waganga wengine kuwashawishi, wakashawishika kwa sababu ana tamaa kubwa na cheo. Nitakuwa makini kwenye hilo na nitahakikisha naweka ulinzi kwa Hawa mpaka pale Mapombe na Tofa atakaporudi.
Sawa, na nafikiri pia kaka Enieni ameenda kutoa taarifa kwa waganga wengine ya kwamba Mapombe na Tofa wako njiani wanarejea, wakiwa na kitabu pamoja na fimbo.
Chenga, yani mimi nitafurahi sana hiyo siku nikimwona Tofa na Mapombe wanarejea na fimbo.
Hawa, samani, naomba nisubirie. Nimetumwa na Mfiko kukuletea hiki chakula. Pia anasema amekumisi sana. Amesema ukimaliza kula hiki chakula unaruhusiwa kwenda kuwatembelea